Ambapo unaenda kutazama?
Huu mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kwenye ligi dakika za mwanzoni walipata goli. Leo Geita watakuja kujiuliza. Ila ubora wa Yanga, Geita wanafungwa.
Ubora wa Yanga, Geita Gold watafungwa. Unadhani sababu ya Geita Gold kufungwa hii leo kwa sababu ya ubora wa Yanga ama ni kwa sababu ya kuwa na wachezaji waliokuwa bora ndani ya kikosi cha Young Africans?
Yanga Africans kiukweli kikosi chao kiko bora. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga Africans ndio timu iliyofungwa mechi moja tu na EF peke yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yanga ni bora. Na isitoshe wameloga kucheza mashindano ya shirikisho barani Afrika. Na wana confidence ya kumfunga TP Mazembe. Ina maana iwe isiwe lazima Geita Gold watafungwa.
Unadhani kipimo tosha, kipime Young African ya kumfunga Mazembe? Wanasema Mazembe ni timu ambayo iliyokuwa imedorora, sio Mazembe ile ambayo sisi tulikuwa tunaitegemea.
Mimi nasema hivi, ile Mazembe unavyoiona ikija ligi ya Tanzania lazima uongoze ligi.
Mazembe Mazembe na
Mazembe ina watu, isipokuwa tu wamewiniwa kwenye klabu ya Yanga, wamewawini tu kwamba Yanga wako vizuri kiukweli, tuwape sifa yao.
Jana kulikuwa na mchezo wa robo fainali katika mchuano hii hii ya Azam Sports Federation. Yule mpinzani wako aliyekufana vibaya katika mashamba ya mlima kule Mbarali, Ihefu, jana aliweza kukanyaga goli 5-1. Neno moja kwa Gian Otto Haaland Baleke.
Nasema hivi, hata Uingereza kama unafuatilia ligi kuu ya Uingereza, kuna timu inaitwa Blackpool. Walipanda daraja wakaja kumfunga Manchester.
United.
Kuna timu inaitwa Wycombe wakaja kucheza kombe la FA akamfunga Chelsea. Kwa hiyo kwamba timu iliyokuwa chini sio sababu ya kuto kumfunga timu iliyokuwa juu. Ni mfumo tu, akiwini kwenye mfumo lazima akufunge.
Lakini Ihefu amemfunga Azam akasema haitoshi, ameenda kumfunga Young Africans akasema haitoshi, na afisa habari wao Hemedi Kivuyo amesema katika majiant watatu Tanzania bado mmoja sijamfunga ambaye ni wekundu wa Msimbazi. Jana amekula gongo 5. Hemedi Kivuyo kabla ya hili dirisha ama hili draw kutangazwa katika mchuano hii ya Azam Sports Federation alisema nahitaji kupangwa na Yanga. Hemedi Kivuyo Geita Gold leo amepangwa na Yanga, amesema kwamba wewe Yanga utoki, ulimbahatisha kwenye ligi kuu.
Nasema hivi, kilio cha Hemedi Kivuyo kuhusu Yanga Sports Club atakuja kukiona tarehe 16. Wakubwa tumesikia atoki tarehe 16 Simba Sports Club.
Lakini leo mchezo wa leo kwanza, unaiona Yanga inaenda kushinda goli ngapi?
Kutabiri magoli ni shida sana. Huwezi kutabiri magoli katika mpira wa miguu. Mimi nachokisema Geita wanaenda kufungwa. Hatuna idadi, si Yanga hata ukifungwa goli moja sawa. Sisi tunataka ushindi tu.
Unaiona Yanga inaenda kutetea taji lake hili la Azam Sports Federation msimu huu, ikiwa jana Simba amempiga mtu gongo 5?
Hainawezekana. Inawezekana Yanga akaenda kuchukua taji lake.
Inawezekana au hipo hivyo?
Ipo hivyo, lazima tuchukue taji.
Lazima.
Sisi mabingwa watetezi lazima tutetee taji letu.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Ni shabiki wa wananchi huyu, ni shabiki wa Yanga African. Ndugu vipi?
Safi, mambo vipi?
Amani ipo?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Leo ni mchezo wa robo finali, Geita Gold dhidi ya Yanga African. Ni mchezo kwanza ni wa aina gani?
Kwanza nashukuru Mungu tumeamka salama. Mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo wa kwanza ule wa kwenye ligi ule umepita. Huu ni mchezo ni mpya. Kwa hiyo huwezi kujua na wao labda wiki zilizopita wamekaa, wameangalia madhaifu ya Yanga kwa mchezo uliopita, leo wanaweza wakayafanyia kazi. Kwa hiyo mchezo ni mwingine. Shukuru Mungu sema nampa advantage kubwa timu yangu Yanga Afrika.
Kwa nini unaipa advantage kubwa sana Yanga African? Kwa sababu ya ubora wa kikosi chake ama ni kwa sababu alishawahi kumfunga Geita Gold nje ndani?
Geita na nawaheshimu, ni timu nzuri na nawaheshimu. Ila mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kupata sare. Lakini nimempa advantage timu yangu kwa sababu naiamini timu yangu jinsi ilivyo sasa hivi. Changa zao vizuri, inshallah tutapata matokeo.
Unadhani ni eneo gani Young African hii leo inaenda kuumiliki mpira kwa upande wa Geita Gold?
Mimi sio mwalimu. Hilo swala ukikutana na mwalimu na labda unaweza kumuuliza. Mimi ni mshabiki. Mchezaji yoyote atakapata nafasi, atakaoanza, atakaoitetea brand ya Yanga Afrika, inshallah mimi nitafurahia. Ila nina imani Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, utapata matokeo.
Ni eneo gani la upande wa Yanga ambalo ni bora zaidi ambalo hii leo huenda likaenda kutoa chachu ya kupata ushindi siku hii ya leo?
Winga zangu zikicheza vizuri naweza nikapata matokeo zaidi.
Mchezo wa hii leo, nani ambaye unamuona anaenda kuivusha Young African katika hatua ya nusu fainali, ikiwa jana wekundu wa Msimbazi waliingia dimbani na kumfana vibaya IF?
Kwamba wachezaji wa Yanga ni wapo wengi. Yoyote atakaopewa nafasi atakayotetea brand ya Yanga Afrika, inshallah sisi mashabiki siku zote anapenda raha. Inshallah yoyote atakaopewa nafasi ya kuitetea brand ya Yanga Afrika, inshallah Mwenyezi Mungu atakapo upande wetu tutapata matokeo.
Afisa habari na mawasiliano klabu ya Geita Gold Hemedi Kivuyo, kuna kauli amesikika akisema kwamba Young African mmewabahatisha katika mchezo wa ligi kuu, na kabla ya draw kufanyika michuano ya Azam Sports Federation alisema kwamba natamani Young African niweze kurudiana nao ama nipangwe nao, na bahati imekuwa njema kwa upande wake. Kile ambacho alichokuwa amekiomba na ndo kile ambacho kimeenda kutokea. Neno moja kwa afisa habari Hemed Kivuyo baada ya kuombea Yanga kuingia katika robo ya fainali hii leo.
Hemedi mimi ni swaiba yangu. Ni rafiki yangu wa karibu toka yupo ITV, ni rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo namwambia ujue mtoto siku zote akililia wembe mpe. Akishalilia wembe ukimpa, ukishamkata akiona, nadhani ndo wao wanakuja, wakiona madhara yake ndo baadaye atajua mwenyewe. Lakini na imani mchezo utakopo ni mzuri na utakopo ni mgumu zaidi.
Hao ni wachezaji wa Geita Gold sasa wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Azam Complex. Ni wachezaji ama ni basi hilo la Geita Gold sasa likiwa linawasili hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex kuja kucheza mchezo wa robo finali katika hatua hii. Jana tulishuhudia wekundu wa Msimbazi walikuwepo hapa jijini hapa pembezoni mwa jiji la Chamazi. Geita Gold ndio hao sasa wakiwa wanajongea kuja kucheza ama kupapatuana na wenyeji wao Young African. Ni mchezo ambao ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo ambao unakuja kutoa taswira gani? Turudi na ndugu yetu hapa tumalizane kile ambacho tulichokuwa tunakiongea. Geita Gold ndo hawa sasa wanaingia hapa, na uliishia kusema kwamba Hemed Kivuyo
Kalilia wembe. Na mtoto siku zote akililia wembe mpe, ukimkata akiona madhara yake, siku nyingine akiona umekaa sehemu atakopo ausogelee, kwa sababu najua ule wembe nikushika utanikata. Kwa hiyo kalilia wembe. Nashukuru katika draw wamefanya vile vile kama alivyotaka yeye. Alisema kwenye ligi tumewabahatisha, wakati kuna ligi tumechukua pointi 6. Kwa hiyo tumempiga 1-0, hapa tumempiga 3-1. Kwa hiyo mtoto akililia wembe mpe, ukishamkata akiona madhara yake, ukiweka sehemu akiuona atakopo auchezei. Na vile vile nashukuru uongozi wangu wa Yanga Afrika wamesikiliza maombi yetu kama sisi mashabiki. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tulipiga kelele sana kama mechi isogezwe mbele iwe saa 2 usiku. Kwa hiyo tunashukuru wamesikia maombi yetu, mechi saa 2 usiku, sababu saa 12 sio mbali kutoka sasa hivi, bado ni muda mchache tu. Tutaenda kuswali, kutoka kuswali tutafuturu imani, tutajongea katika uwanja wa Chamazi kuangalia mechi.
umezungumza mengi hapo. Unadhani ubora wa Yanga ndio ambao utaenda kuiamua hii mechi hii leo?
Hemedi sikalilia wembe. Kama kalilia wembe inshallah tusubiri dakika 90. Sababu hii mechi haina sare. Hii konzi nje. Toka sare penalty penalty, hakuna kuongezwa dakika. Kwa hiyo kama kalilia wembe inshallah tusubiri dakika 90. Ipi itakaongea kama Geita au Yanga Afrika?
Huyu ni shabiki wa Young African tulikuwa tunamalizana naye hapa ambaye amesema kwamba wao wako bora zaidi. Tana ndugu yangu hapa tuzungumze kidogo ya kimichezo. Kaka vipi?
Shwari shwari, kwema.
Amani ipo?
Amani ipo.
Uso wako unaonesha ni uso wa tabasamu. Nini asiri na mafanikio ya tabasamu lako?
Mayele.
Fiston Kalala Mayele amefanyaje?
Yeah. Hatari.
Uhatari wake uko vipi?
Hatari wake bwana uwanjani kila mtu anamfahamu. Kila mtu hatari wake anaujua uwanjani. Ni mtu hatari sana. Sio kumfananisha na striker yoyote. Anatupa raha na Yanga.
Kuna bubujiko ama ni tetesi ama ni skendo ama ni habari zinazosemekana chini ya kapeti kwamba yule ambaye aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu, mpinzani wake Fiston Kalala Mayele ameshapatikana. Huyu si mwingine, anaitwa Jean Otto Haaland Baleke. Jana ametia kamba tatu. Neno moja kwa Baleke.
Baleke ni striker mzuri, ni striker mzuri, lakini tunamkaribisha kwenye ligi ya Tanzania bara.
Tunamkaribisha kwa sababu kule walikuwa wapinzani. Kaja hapa ujue Baleke ni striker mzuri. Ila sasa yupo kwenye timu ipi? Ana wakina nani? Ujue Mayele anajua kufunga, alafu ana wachezaji. Baleke kuna siku timu itakuwa inamtegemea peke yake. Yaani peke yake ndo aipe timu matokeo. Lakini sisi tuna Fiston tuna Mayele, alafu tuna wachezaji wa kumchezesha Mayele ili apate magoli. Kwa hiyo tusubirie leo. Jana kashinda matatu, then tuangalie Mayele atakachokifanya leo.
Ungependa labda Fiston Kalala Mayele alipe kile ambacho alichokifanya Baleke jana?
Of course. Na inawezekana kwa sababu ashadhihirisha hivyo. Ujue Baleke anafanya hivyo kwa sababu kuna Mayele. Lakini Mayele inawezekana afanyi kwa sababu yuko Baleke. Baleke anafanya hivyo kwa sababu yuko Mayele. Sababu wale walikuwa ni wapinzani kutoka huko Kongo. Kwa hiyo alivyokuja hapa anaonyesha ukali wake. Kwa hiyo Mayele ashaona moto wake, then tumsubirie Mayele atakachokuja kukifanya.
Ni mchezo wa robo finali. Geita Gold walishawahi kukutana Young African katika uwanja huu wa Chamazi. Hemedi Kivuyo ni afisa habari wa klabu ya Geita Gold. Alisikika akisema kwamba Yanga mlimbahatisha katika mchezo wa ligi kuu na alipenda apangiwe na Young African, na bahati imekuwa ile ile, amepangiwa huyo huyo Young African. Neno moja kwa Hemedi Kivuyo.
Ameakanyaga. Ameakanyaga kwa sababu hata yeye alivyosema, alisema anatamani kukutana na Yanga lakini sio Dar es Salaam. Akutana nayo mkoani. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi wenyewe leo ndo maneno yake ndo atakao mponza. Leo ndo tunamwambia maneno yake. Hamna timu yoyote inatamani kukutana na Yanga. Yeye ni msemaji. Lakini wachezaji ndo wanajua moto wa Yanga ni nini. Yaani wanakutana na timu ya aina gani. Kwa hiyo ameyakanyaga, tuseme ameyakanyaga.
Ame?
Ameyakanyaga.
Unadhani mchezo wa hii leo ni mchezo unaenda kushinda magoli mangapi?
Sio chini ya goli 4.
Goli 4.
Sio chini ya goli 4.
Unaweza ukaniambia nani na nani anaenda kutia kamba hii leo?
Kama sijaangalia kikosi, kama Mzize ataanza atawasumbua na sijui kama Mayele. Sina uhakika kama Mayele anaweza kaanza leo. Sababu tunapanga kikosi kulingana na timu tunayokutana nayo. Umeona kama wenzetu wanapanga first 11 ile ile ya Kafu, lakini sisi sina uhakika kama tutapanga kikosi kile kile ambacho kinachezaga Kafu. Naweza tukaanza hata na striker Mzize, umeona, lakini matokeo yakawa mazuri hivyo hivyo. Lakini wao hawana timu kama ambao tunayo sisi. Yaani tunaweza tukawa na kikosi kingine ambacho kinaweza kikaleta ushindani hata kwenye ligi tofauti na cha Kafu.
Unaiona Yanga inaenda kulitetea taji lake hili la Azam Sports Federation?
Hamna kitu kitakachobaki kwa Yanga hii. Hamna. Simba anajitutumua kwa sababu ligi ndo basi tena. Kwa hiyo anajitutumua aone kama anaweza akafanya kitu kwenye kombe hili la Azam. Lakini Yanga na kuhakikishia hamna kitu atabakisha.
Na amenihakikishia kwamba Yanga hakuna kitu ambacho watakachobakisha. Ndugu, asante sana.
Asante.